Yes, mambo vipi? Hujambo na karibu kwa kusubscribe na kulike, kushare, kucomment Off Pitch TV. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, the Voice of Miracles, ndipo na taarifa ambayo inahusu klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Wametuma waraka mzito kwenda kwa mheshimiwa Waziri Paul Christian Makonda kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia kaa ukijua kwamba miongoni mwa mashabiki wa klabu ya Simba pamoja na yeye Makonda. Sasa hapa wamemtumia kwa kofia mbili, wamemtumia ujumbe huu kama shabiki mwenzao wa Simba, lakini pia kama kiongozi wa sehemu ya juu kwa maana waziri. Je, waraka huu unasemaje? Kabla sijakujuza kwanza subscribe Off Pitch TV, lakini asante kwa Bati Quality, mabingwa wa kutengeneza na kuzalisha bati za aina zote. Zipo bati za mgongo mpana, bati za mgongo membamba, bati za mfano wa vigae na zile za matilio ya chengachenga. Ukiagiza mabati na Bati Quality, misumari na usafiri kwao ni bure kabisa. Ipo pia warranty zaidi ya miaka 10 ya uangalizi. Sasa twende moja kwa moja nikujuze kile ambacho mashabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wamemuomba ama waraka ambao wamemtumia Waziri Paul Makonda. Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Christian Paul Makonda. Mheshimiwa Waziri, tunaandika waraka huu kwa heshima kubwa tukiwa kama Watanzania wapenda michezo na mashabiki wa soka wa nchi hii ya Tanzania. Tumeamua kuandika hadharani kwa sababu ya uzito wa changamoto za muda mrefu zinazoikumba Simba Sports Club, klabu yenye mashabiki lukuki ndani na nje ya Tanzania. Kwa muda mrefu sasa, Simba imekuwa ikisuasua kwenda mbele, badala yake wamekuwa wakirudi nyuma kwa sababu ya migogoro ya viongozi isiyoisha. Kinachoumiza zaidi ni kwamba karibu kila kocha aliyewahi kuifundisha klabu ya Simba miaka ya hivi karibuni wamesikika wakisema kuwa kupitia vyombo vya habari mbalimbali wakisema wameshindwa kufikia malengo kwa sababu changamoto za viongozi na zilizo nje ya uwanja na wala si ndani ya uwanja. Kwa kauli hizi za makocha mbalimbali, ni wazi tatizo ni viongozi wa klabu hiyo. Mbaya zaidi, hata kocha ambaye Hemedi Morocco alipewa kwa wiki moja tu aliweza kuona ipo shida kwa viongozi. Sisemi wale ambao walikaa kwa msimu mmoja, misimu miwili ama msimu mmoja na nusu, wote wanaondoka kwa sababu ya viongozi. Hata mwekezaji wa Simba Bwana Mohamed Dewji mara kadhaa amesikika akilalamika kukosa ushirikiano na kuhujumiwa na baadhi ya viongozi wa Simba na hivyo kukwamisha katika jitihada zake za kuijenga klabu ya Simba. Haya yote yamekuwa yakitokea huku mashabiki wakiwa wanashangaa na kujiuliza nani hasa anayekwamisha Simba yao. Mheshimiwa Waziri, Simba si klabu ya mtu au kikundi cha watu wachache, bali ni taasisi inayobeba hisia za mamilioni ya Watanzania. Migogoro yake imeanza kuharibu taswira ya soka letu na kukatisha tamaa hata wale wanaotaka kuwekeza kwenye michezo. Mheshimiwa Waziri, wewe na Mheshimiwa Naibu Waziri wote ni mashabiki wa Simba. Hili linawapa nafasi kiundani kuelewa kilio cha mashabiki wa wanasimba wenzenu na wapenda soka Tanzania kiujumla. Hata hivyo, waraka huu haujaandikwa kwa msingi ya ushabiki bali kwa maslahi mapana ya michezo nchini Tanzania. Kwa heshima kubwa, tunaomba wizara yako iingilie kati kwa uzito unaostahili. Ipo haja ya kuangalia kwa kina mifumo ya uongozi wa Simba, kuweka wazi nani anatimiza wajibu wake na nani amekuwa kikwazo, na kuhakikisha kuwa maslahi ya klabu na mashabiki ya pamoja na uwekezaji yanaangaliwa na yanafanyiwa kazi na si maslahi binafsi ya mtu. Mheshimiwa Waziri, wakati mwingine uongozi wa kweli hauko kwenye maneno tu, yaani maneno mazuri, bali upo kwenye maamuzi magumu. Nina imani kubwa chini ya uongozi wako suala hili linaweza kupatiwa ufumbuzi wa kudumu na Simba ikaelekea kuwa klabu yenye utulivu, heshima na mafanikio kwa kuangalia kama ilivyokuwa hapo nyuma.
Tunaomba ifanyiwe kazi vitu vifuatavyo. Moja, kuingilia kati na kufanya tathmini ya haki kuhusu mifumo ya uongozi wa Simba Sports Club. Mbili, kusimamia uwajibikaji wa viongozi wanaotajwa mara kwa mara kuwa ni chanzo cha migogoro ya klabu. Tatu, kulinda na kuhimiza uwekezaji wa michezo ili kuleta utulivu na maendeleo ya klabu. Mheshimiwa Waziri, historia huwakumbuka viongozi kwa maamuzi waliothubutu kuyachukua katika nyakati ngumu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amekuamini na anajua utatumikia wizara yako kwa maslahi makubwa ya soka la Tanzania, na hasa ukizingatia michezo ni ajira. Imani yetu ni kwamba wewe ndiye nabii uliyekuja kutatua changamoto za michezo Tanzania. Simba na Yanga ndio vilabu vinavyobeba taswira ya soka la Tanzania. Naomba upokee waraka huu kwa nia njema na uzito unaostahili. Sijataja jina langu, ila nilichotaka kile ambacho naona kinafaa basi kifanyiwe kazi. Huu ni waraka wa baadhi ya mashabiki wa Simba wameuandika kwenda kwa waziri wa sanaa, utamaduni na michezo, Mheshimiwa Paul Christian Makonda, lakini pia ni shabiki mwenzao wa klabu hiyo ya Simba, kuhusiana na kile ambacho wao wanakitaka kwamba yafanyiwe kazi haya ambayo wao wameyaomba. Wanaamini kuna mtu anaihujumu timu yao. Je, wewe kama shabiki kwenye hili una sapoti, unaamini ama je, nini ambacho unadhani kinatakiwa kufanyiwa kazi? Au je, huu waraka hauna maana wala tija yoyote? Pia unaona nafasi ya kukomenti hapo chini. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, hii ni Off Pitch TV. Wapo watu ambao wanatangaza biashara zao na Off Pitch TV. Kama na wewe ni miongoni mwa wale ambao wanataka kufanya hivyo, basi tucheki kwa namba ya simu ya 0711 659593 ili na wewe miongoni mwa wale ambao biashara zao zinakuwa imara kwa kufanya vizuri hasa huko mitandaoni Facebook, Instagram, Twitter na kadhalika. Lakini pia asante kwa Double J Cleaners. Hawa ni mabingwa wa kufanya usafi, lakini pia kuuza viwanja. Wanafanya usafi kwenye maeneo mbalimbali. Kama una kiwanja, una shamba, una ofisi, una godown ama una eneo lolote ambalo unatakiwa kufanywa usafi, basi wacheki kwa namba ya simu ambayo ipo hapo chini ili kila kitu kiende sawa bin sawia. Lakini pia unaona nafasi ya kupita kwenye Facebook yetu, tunatumia jina la Katalambula Yusuf. Lakini pia unaona nafasi ya kupita TikTok na Instagram na sehemu zingine zote tunatumia Off Pitch TV. Bye bye mpaka wakati mwingine tena. Mimi naitwa Yusuf Katalambula.